Mtazamaji wa JR TV, mimi naitwa Mjuja Alemo Kirma Kiara Boy, a man himself from the highest peak of Africa, hapo ndipo tunapoishi sisi. Shout out kwa wewe ambaye unatazama every day, every time kupitia social media zote, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, andika JR Online TV. Today nimekutana na moja kati ya legendary big father. Shout out sana kwake. This is my brother Ras Omega River Camp.
Yes, Ras.
What up?
Soldier. Yes, I wagwan brother JR.
Ushindi ni mwingi sana big father.
Yeah, man selector. Karibuni sana ndani ya River Camp Soldiers.
E bwana, wewe upepo ni mzuri sana, yani mazingira fulani culture sana.
Amazing sana kweli kabisa.
E bwana, father, nikikuona wewe nakuona kabisa ni umri umeenda kichizi, yani ndevu zina mvi kabisa.
Yes, Rasta. Yaani mimi ni Laiguana ni ndani ya game ya A Town yani. Kama Laiguana ni big man yani.
Hivi kwa sasa hivi kama una umri kama miaka mingapi leo?
Sasa hivi mimi nachezea 58.
58.
Yeah.
E bwana, na una watoto wangapi?
Mimi na watoto 11.
Watoto 11.
Yes, Rasta.
Mama mmoja wa watoto.
Wa mama watatu.
Kwa kila
Mama mmoja yani Young Omega kazaliwa na mama yake peke yake. Alafu kuna mwingine anaitwa Mama Jackie ndio nimezaa naye watoto wawili. Alafu huyo Mama Levi ambaye Joh Makini alikwambia nataka niwe kama Beyonce na Jiga au kama Mama Levi na Ras Omega, huyo ndio nimezaa naye watoto 8 sasa, ambaye ndio naishi naye hivi sasa.
E bwana, shout out sana kwake. Watoto 8 sio mchezo, madada wa siku hizi watoto watano tu wanashindwa.
Kweli kabisa.
Unahisi kitu gani kimesababisha watu wa zamani waweze kuzaa wa familia na waweze kumudu hata kama maisha yalikuwa sio mepesi hivyo?
I say, nasema kikubwa ni kazi tu na kujitunza tu wewe mwenyewe, unaona hiyo? Yaani kwanza kabisa unatakiwa uwe na respect yourself, yani body yako kwanza, yani ujipende wewe mwenyewe kwanza. Ndio maana hata mimi sasa hivi hapa nani, yani kutokana na umri nikipaka bleach hapa mimi nakuaje, nikiweka black hapa super black sinakuwa sawa na wewe age.
E bwana, eti hakika Super Black anakuwa sawa sawa na mimi.
Wow.
E bwana, shout out sana kwako Ras Omega.
Yeah. Yes, yeah.
Okay, let us talk about music. Mtu turudi kwanza nyuma kabisa. Ras Omega, umeanza industry ya muziki kitambo sana.
Yes, yeah.
Umeanza mwaka gani hivi?
I say, yani mimi naweza nikakwambia mziki uko ndani ya damu, yani toka nimezaliwa, yani uko ndani ya blood. Nikisema eti ni mwaka gani nitasema uongo. Yes, Rasta.
Ila kipindi gani ambacho umeanza kutake serious, umeingia studio na rekodi?
Yani kutake serious naona ni kwenye mwaka 89 na nyimbo yangu ya kwanza mimi nilirekodi kwa Joe Devi.
Kwa Joe David?
Rekodi ya kwanza kabisa mimi ilikuwa inaitwa Street Children. Yule ndio producer wangu mimi wa kwanza.
Huyu mtumishi nabii.
Joe Devi huyu mtumishi, hata siku ile tulipokwenda kwa Misha nilimkumbushia hicho kitu akacheka sana. Akaniambia Ras Omega, you are still there. Nikamwambia yeah man. Huyu huyu mtumishi, yani mimi ndo producer wangu wa kwanza. Nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Street Children.
Na hiyo nyimbo ilikuwa inahusu nini?
Ilikuwa inazungumzia kuhusiana na mazingira ya watoto wanavyoishi maisha magumu haya, kuwatumikisha watoto, yani kama hivi tunavyozungumzia kuhusiana na leo unyanyasaji wa watoto, ubakaji, ulawitiji wa watoto, yani ilikuwa inazungumzia vitu kama hivyo.
Na mtumishi alikuwa anatengenezaga nyimbo za gospel kipindi kile.
Yani alikuwa anatengeneza nyimbo za gospel, lakini kutokana na maelezo niliyomueleza kwamba nataka nizungumzie watoto sio mapenzi, na yeye mwenyewe ali appreciate. Nikamsikiliza mstari akaniambia let's go, tukafanya kazi.
E bwana, shout out sana kwa mtumishi wa Mungu Daktari Mkuu Joe David, ametisha sana. Ras Omega, umeanza mziki kitambo, unajua generation mziki unapoanza, kipindi mnafanya mziki ni bure, kipindi mziki unaanza kulipalipa, unajua generation mpaka sasa hivi mziki watu wanakuwa mabilionea kwa sababu ya mziki.
Yes, yeah.
Hebu tuanze story. Wewe hapa Arusha kipindi mnaanza rap, background Arusha mpaka watu wanaanza kuchana sasa. Give me the story. Ilianzaje anzaje?
Yaani zamani kulikuwa kuna makundi mengi sana ambayo ni tofauti na hivi sasa. Ulikuwa ukienda kule unakutana na nani Explasters, unakutana na Watengwa, kulikuwa kuna kina Hardcore Unity, yani kulikuwa kuna kina Riba, yani mpaka mingine nimeshasahau. Yani zamani yani watu walikuwa wanapenda mziki sana, watu walikuwa yani kulikuwa kuna makundi ya miziki sana.
Inspiration ilikuwa inatokea wapi?
Yani ni kitu tu kilitokea kwenye damu, yani A-Town, unajua yani Arusha ni mwanzilishi wa vitu vingi, hata Azimio la Arusha limezaliwa hapa, yani vitu vingi vinaanzia A-Town yani.
Sasa rapping ko ilipenetrate vipi rapping Arusha?
Yani hata sasa hivi ukiulizia HIP HOP ina Tanzania yani ni Arusha yani hata huko Kenya wapi, yani wasanii wengi wa rap wanatokea A-Town yani.
Okay, umezungumzia X-Plastaz. Let us talk about Brother Nel.
Yeah, man.
Brother Nel alikufa kifo ambacho kinasikitisha sana.
Yes, yeah.
Pole sana kwa familia nzima ya Brother Nel. We still appreciate kwa kile ambacho amekifanya kwenye industry ya muziki.
Yes, yeah.
Hebu niambie, ulikuwa na mahusiano yoyote kati yako wewe na Brother Nel?
I say, yani mimi ni mdogo wangu kabisa, yani tulikuwa tuna mahusiano ya karibu sana, na ndio maana hata sisi wasanii mpaka leo tu, yani kwa kupitia kifo cha nani cha Nelly, ndio maana A-Town tunasema A-Town bila Beto inawezekana. Kwa hiyo tuna fire yani Beto yani kutokana na kifo cha Father Nelly. Kweli tumepoteza legendary mkubwa ambaye aliyoonyesha yani mwanga mkubwa sana katika mziki wa TZ. Sababu mi nakumbuka katika interview moja ya Sugu anakuambia alikutana na Raf Nelly wakiwa kwenye show moja huko Ulaya, yani alishangaa yeye mwenyewe Sugu huyu mheshimiwa, ndio kwa sababu yule yani nani X-Plastaz walikwenda mbali sana long time ago, ndio maana hata leo akina Zigla hawajarudi mpaka leo. Kuna yule nani mdogo wake kidogo nimemsahau.
Kwa nini wao waliweza kupenetrate huko mambele zaidi, nyie mkabaki hapa?
Unajua ni kutokana tu na nafasi, wale waliweza kupata nafasi. Kuna jamaa mmoja mzungu anaitwa Jumanne, ndio huyo nani, sijui J-Force, sikumbuki jina lake kama sikosei.
Mzungu anaitwa Jumanne.
Sasa unakuta mtu kama nani, lile kundi lilipata nafasi sana, yani long time ya kupata udhamini wa kutoka hapa Afrika na kwenda kuonyesha mashow nje huko.
Bwana, let us talk about River Camp, au sio?
Yes, I.
River Camp Soldiers. River Camp Soldiers imetoa wasanii wengi wakubwa sana wanaofanya hip hop, ma legendary mpaka sasa hivi pia ni ma icon, wameinspire watu wengi sana.
Yes, Rasta. Yeah, man.
Kundi lenu limeanza kitambo sana. Mwaka gani ilianza?
Yes, Rasta. River Camp Soldiers nakumbuka kwenye miaka ya nani ilikuwa ni ya 2000 rasmi yani ile new millennium.
2000. Kipindi hicho kina Joh Makini wao walikuwa wanapiga harakati gani?
Yani kipindi cha nyuma, yani watu wote walikuwa ni masolo artist. Ndio maana Joh Makini kabla hajaitwa Joh Makini alikuwa na kundi linaloitwa Rapture. Kama ulishakusiaga Rapture, kwa hiyo ndio ilikuwa ni kundi lao ile.
Bwana, wakina Joh Makini, wakina G Nako, wakina Nikki wa Pili, kulikuwa kuna River Camp alafu kuna kundi gani lile pinzani?
Kulikuwa kuna River Camp Soldiers alafu kuna Nako Tunako Soldiers.
Nako Tunako. Nako Tunako na River Camp walikuwa kama hawaelewani, kama wana beef la competition.
Yes sir. Hapana, ule ni mtizamo wa watu tu, watu ndio waliokuwa wanatuwekea mazingira hayo hivyo, lakini embo cheki leo hivi sasa ni weusi. Lodaizi yuko pale, Jinako yuko pale, Joh Makini yuko pale, Niki yuko pale. Sasa hapo mnaambia utasemaje?
Sio kwamba kipindi kile kwamba Nako Tunako na River Camp walikuwa na ugomvi kweli, kumbe ni watu walikuwa wanaweka mtazamo kama sasa hivi wanavyotengeneza hizi bifu baina kati ya Wasafi na King Music, Alikiba na Diamond na
Yeah. Lakini unaweza kukuta wale jamaa ni marafiki na wakikaa wanaongea wote, ndio maana hata Messi na Ronaldo ni mabrothers, yani kwenye likizo wanakutana kabisa kwenye bichi moja na kushare wote na familia zao, lakini ukija kwenye media sasa inawatenganisha. Ndio maana hata ukikuta Simba na Yanga vile uwanjani pale watu wanaonekana kama ni maadui, lakini mpira ukiisha, ukiwakuta kwenye madisco wanashare together, yani Chama yuko na
Aziz Ki Love,
au vipi bwana, unaona hii hapa ni biashara.
au sio?
Yeah.
Kweli kabisa. Hebu tuzungumze sasa, wenzio wakina Joh Makini, wakina Nikki wa Pili waliondoka hapa Chuga wakaenda Dar.
Yes, was. Yes, yeah.
Wewe kwa sababu ulikuwa unataka na wewe mziki wako ukue, ulivyoona wenzio wanaenda Dar, mziki wao unakuwa, kwa nini na wewe kuamua sasa kusema ah, na mimi ngoja niwafuate wenzangu na mimi ili mziki wangu ukue niende Dar?
Kidogo nitakueleza kwamba kipindi akina Joe wao wanakwenda Dar es Salaam, wale walikuwa ni mabachela na mimi nilikuwa ni family man.
Oh.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambavyo vile tofauti.
Oh.
Kwa hiyo mimi tayari nilikuwa nimeshaingia kwenye majukumu ya familia, baba wa familia. Si unaona vitu kama hivi.
So kwa sababu ulikuwa na watoto unatakiwa kulea, ukabidi utulie.
Niendelee tu yani kuchili yani.
Kwa hiyo isingekuwa hiyo sababu basi na ungeendaga Dar na wenzio.
Yani long time ago, lakini hata hivyo haikuwa sababu pia, ndio kama nilivyokueleza mziki wenyewe wa reggae music mimi naupenda from to my blood, lakini sasa kisoko unakuwa ni mgumu. Ndio maana ukikuta hata hii miziki ya Bongo Flava, sijui hip hop nini inapigwa Monday to Saturday, Si ndio hivyo? All week, yani Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday up to Saturday. Lakini huu wa reggae music unapata nafasi moja sana, yani ndogo sana.
Ndogo sana. Bwana, reggae Zanzibar wanafanyaga tamasha lao kubwa inaitwa Sauti za Busara.
Sauti za Busara.
Wanakujaga wasanii tofauti tofauti, hadi wa reggae wanafanyaga performance pale.
Kweli kabisa.
Hujawahi kupata nafasi ya kuambiwa labda ukaperform?
I say sijawahi kupata hizo nafasi na sijafuatilia tuseme yani.
Tanzania sasa hivi kuna hadi tunzo wasanii wanashinda hadi kuna hili kundi linashinda hadi kundi bora la reggae, linashinda nyimbo bora za reggae, wanaitwa
Huyo ni Ras Magele, hao ni Warriors from to the East.
Ras Magere, Warriors from the East.
Warriors from to the East.
Wewe hujawahi kuamua kuingia labda kujiandikisha kwenye tunzo hizi za TMA labda,
I say kwa kweli sijawahi kujiandikisha.
na unalizungumziaje hili jambo,
Mimi ninafurahi sana sababu ni mmoja kati ya maendeleo. Hata juzi nadhani mtu kama Dipa alipata naye tuzo ya Queen of the Dancehall. Mimi napenda sana sababu ni kitu ambacho nachokipenda. Respect kwake, Queen of the Dancehall in our city.
au sio?
Yes, sir.
Muziki umebadilika sana sasa hivi. Sasa hivi unaweza ukawa popote pale ukafanya mambo yako. Social media zimesababisha soko lizidi kukua kwa kasi sana.
Yes, Pastor.
Unawaambiaje ambao wasanii ambao sasa hivi wamekaa wanajitafuta wanaanza hizi harakati? Wewe una advice yoyote ya kumwambia chali yoyote ambaye anapambana sasa hivi kuhusu hii industry ya muziki?
Yaani kikubwa ni ku keep the real tu na kwamba uelewe kabisa kwamba hivi sasa mziki, yani sanaa hivi sasa ni kazi na ni biashara na ni inalipa. Yaani hivi sasa naweza yani nikakupa mfano, nitakwambia huu mziki hivi sasa unalipa, lakini hakuna wanamziki. Ni sawa na mpira mpira hivi sasa na wenyewe unalipa pia, lakini kwa hapa kwetu Tanzania hakuna wachezaji.
Kwa nini unasema hakuna wanamuziki?
Hiyo si chani,
Kwa nini unasema hivi? Kuna kina Kibu Dennis bwana, kuna Baka anacheza Yanga, kuna wakina nani, kuna beki Jobu wanacheza vizuri, kuna Samatta amecheza hadi wao unasema hakuna wachezaji, wakina Msuva wamecheza sasa hivi mpaka wanakaribia kumalizia hela zao za kula kipaji chao cha mpira. Kwa nini unasema Tanzania sasa hivi hakuna wachezaji?
bado ni wachache sana. Utakuta katika hizo timu ikishafikia kipindi cha kwenda kwenye national team, wale wachezaji wote ambao akina Aziz Ki, sijui akina nani akina nani wanakwenda. Yes, mimi natamani kama wale wangekuwa ni wakwetu wote, kama kipindi cha nyuma tulikuwa tuna akina Lunyamila, akina Tobias Gaga, striker kama hizo kuzipata leo ni ngumu sana ujuani. Akina Juma Pondamali, akina Kinki Baden, yani tulikuwa tuna wachezaji yani, unaona hiyo hapo.
Ila wapo.
Bado wapo, na ndio maana hata sasa hivi kuna mwamko unayosema hivi sasa, yani yale mashindano ya shuleni hivi sasa yarudi au vipi? Na viwanja vingi hivi sasa havifa, yani hakuna viwanja vya mpira hivi sasa vingi, unaona hiyo?
Bwana, wewe ni mpenzi wa reggae.
Yeah. Yes, yeah.
Nipe top 3 ngoma zako kali za reggae
Da,
za muda wote.
za muda wote da, kweli na nyimbo nyingi sana yani, yani kama ya nani na nani labda, yani mimi yani da
Top 3. Mimi sijui uamue wachagua kina nani.
yani na kwanza kabisa na kuambia ni Africa Unite ya Bob Marley. Na ni kwa nini Africa Unite? Ni kwamba sisi unavyokuta hivi vita vya sisi kwa sisi, utenganifu ambao unaona sijui East, North, West ziko mbalimbali, hicho kitu sisi hatukihitaji. Ndio maana sisi Waafrika ni kitu kimoja, au vipi? Kwa hiyo yani da,
Namba 2.
namba 2 ni Christopher Colombo ya Burning Spear, ndio ni kwa sababu hiyo nani Christopher Colombo mimi naipenda tu, na babu mimi namkubali sana Burning Spear na nyimbo zake zote, African Teacher, yani ana nyimbo nyingi.
Kwa nini? Namba 3 ya mwisho.
Namba 3 ni Equal Rights and Justice ya Peter Tosh. Yes, yeah.
Bwana, huyu ni Ras Omega, Rastafari never die.
Yes, yeah. Yeah, man.
Una kitu chochote cha kumwambia mtu yote anayekutazama sasa hivi kupitia JR Online TV?
Yaani cha kumwambia tu ni kwamba tufanye kazi kwa bidii, watu tupendane, tuwe kitu kimoja. Yaani ndio vitu kama hivyo, na kupinga vitu vyote vile vibaya kama ukatili wa kijinsia, Umezidi sana, yani mambo ya watoto kulawitiwa, ubakaji, na pia vile vile serikali yetu ya Mama Samia Suluhu inafanya kazi nzuri sana. Unaambiwa mama, yani mzazi, ukiwa una mtoto mlemavu usimfiche ndani, mpeleke shuleni akapate elimu, kwa sababu kule kuna walimu wa yani wa walemavu wote, wa vipofu, wa viwete, wa nani, ndio vitu kama hivyo. We together, brother.
Bwana Rasi Omega, nitajie Arusha tunatoa marapa wengi, yani hip hop icon Arusha zimejaa.
Yeah, man. Yeah.
Nataka nitajie wasanii wako bora wanne wanaotokea kanda ya Arusha
Ah, yani wa hip hop, yani nitakwambia namba 1 ni Mwamba wa Kaskazini Joe Makini.
wa hip hop. Namba moja nani? John Makini.
Yeah, hiyo haina ubishi hiyo.
Namba mbili
Kuna Father Rea, nani, kuna Father Nelly hapo, kuna Mr.
Father Nelly.
Bioka hapo, alafu kuna nani huyu Lord Dice.
Lord is King Easy.
Okay, greetings in the name of Almighty, the King of Kings, Lord of Lords, the Conqueror, Tribal Lamb, the Judaism, Palai, King Selassie, I, calling RASI Omega upon the river camp soldiers. Much respect to the first black president, woman in East African, Queen of the Mountain, Kilimanjaro, President Samia Suluhu Hassan in a White House. Respect.
I see hey, Tom, put your hands up. Make some noise.
Yes, I.
Madam Samia, the president of Tanzania.
So, yes, I.
Wagwan.
Yes, I. Tunasema yani Samia Suluhu is a super sub. Ni super sub.
Super sub.
Samia super sub. Super, super, super sub.
Super sub.
Samia Suluhu di super sub. Ulat super sub.
Oh.
Super sub.
Super sub. Ah.
Yeah, Samia Suluhu is a super sub. Nikiwa na maana kusema super sub ni kwamba ametoka Nyerere, ametoka yani marais wote wale waliokuja na lakini huyu tunamuita ni super sub kwa sababu ni super woman.